DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza mukhtasari. Umoja wa Mataifa waonya kuhusu vikwazo vya Israel katika uwasilishaji misaada huko Gaza. Umoja wa Ulaya kujadili namna ya kutumia mapato ya mali za Urusi zilizozuiliwa kuisaidia Ukraine. Na Libya yafunga mpaka wake na Tunisia baada ya kuzuka mapigano. Habari kamili. Gaza. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameonya kuhusu hatari ya kutokea baa la njaa huko Gaza na kukemea hatua za Israel za kuweka vizuizi kwenye mpango wa kuwasilisha misaada huko Gaza.
The extent
Kiwango cha vizuizi vya Israel katika uwasilishaji wa msaada huko Gaza pamoja na namna inavyoendelea kufanya mashambulizi inaweza kuchukuliwa sawa na matumizi ya njaa kama silaha ya vita, jambo ambalo ni uhalifu wa kivita. Muda unakwenda, kila mtu, hasa wale wenye ushawishi, ni lazima waishinikize Israel kuchukua hatua zitakazowezesha uwasilishaji na usambazaji wa misaada ya kibinadamu inayohitajika ili kutokomeza njaa na kuepusha hatari ya baa la njaa.
all risk of famine.
Wakati mashirika ya misaada yakiilaumu Israel kufuatia hatua yake ya kuizingira Gaza, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema serikali yake imechukua hatua za kuhakikisha misaada hiyo inawasili kikamilifu. Mazungumzo ya kutafuta mpango wa usitishwaji mapigano yanaendelea mjini Doha nchini Qatar. Brussels. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema atapendekeza katika mkutano wa hapo kesho kwamba umoja huo utumie asilimia 90 ya mapato yatokanayo kwenye mali za Urusi zilizozuiwa barani Ulaya ili kununua silaha kwa ajili ya Ukraine. Borrell ameyasema hayo hii leo mjini Brussels na kusisitiza kuwa fedha hizo ambazo zinaweza kufikia euro bilioni 3 kila mwaka zingelitolewa kupitia mfuko wa amani wa Ulaya na kwamba asilimia 10 iliyosalia ijumuishwe kwenye bajeti ya umoja huo ambayo itatumiwa katika kuongeza uwezo wa ulinzi wa Ukraine. Hayo yanajiri wakati mapambano yanaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Urusi imesema inapanga kuwahamisha watoto wapatao 9,000 kutoka eneo la mpakani la Belgorod ambalo limekuwa likishambuliwa mno katika siku za hivi karibuni. Marekani kwa upande wake imesema kamwe haitoruhusu Ukraine kushindwa. Tripoli. Wizara ya mambo ya ndani ya Libya imeamuru hii leo kufungwa mara moja kwa kituo kikubwa cha mpaka wake na Tunisia kufuatia mapigano yaliyozuka kati ya makundi yenye silaha na vikosi vya usalama vya upande wa Libya na kusababisha hali ya vurugu. Kituo hicho kinapatikana katika jangwa la Ras Jedir, takriban kilomita 170 kutoka mji mkuu wa Libya Tripoli, na ndicho kivuko kikuu kati ya nchi hizo mbili za Afrika Kaskazini. Hatua hii itawaathiri maelfu ya watu kusini mwa Tunisia ambao wanaishi kwa kutegemea biashara za mpakani. Waziri wa mambo ya ndani wa Libya Imad Trabelsi amesema hatua hiyo inalenga kuweka misingi ya kiusalama na kuhakikisha kazi za shirika la posta zinafanyika chini ya mamlaka na uhalali wa serikali. Makundi hayo ya uhalifu yanatuhumiwa kuendesha shughuli za magendo. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Hong Kong. Wabunge wa mji wenye mamlaka ya ndani wa Hong Kong wamepitisha kwa kauli moja sheria mpya ya usalama wa taifa iliyopendekezwa na kiongozi John Lee na ambayo inaipatia serikali ya mji huo uwezo mkubwa wa kuukandamiza upinzani. Mswada huo ulianzishwa Machi 8 mwaka huu. Sheria hiyo inalenga kutoa adhabu kali kwa vitendo mbalimbali ambavyo mamlaka itaamua kuwa vinatoa kitisho kwa usalama wa taifa, huku makosa makubwa zaidi ikiwa ni pamoja na uhaini na uchochezi wa uasi ambavyo vinaweza kuadhibiwa kwa kifungo cha maisha jela. Hii ni hatua ya hivi punde dhidi ya upinzani wa Hong Kong kufuatia maandamano ya mwaka 2019 ya kuunga mkono demokrasia na imeshabihiana na sheria iliyochukuliwa miaka 4 iliyopita huko China na ambayo kwa kiasi kikubwa imekandamiza upinzani. Geneva. Shirika la kazi duniani ILO limeonya kuhusu ongezeko la idadi ya watu wanaofanya kazi za kulazimishwa pamoja na faida kubwa itokanayo na vitendo hivyo vya unyonyaji Shirika la ILO limesema kazi za kulazimishwa katika sekta binafsi huzalisha dola bilioni 236 za faida haramu kila mwaka. Tangu mwaka 2014 jumla ya faida hizo haramu ziliongezeka kwa dola bilioni 64 za ziada, hii ikiwa ni kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu wanaolazimishwa kufanya kazi, lakini pia faida kubwa inayopatikana kutokana na vitendo hivyo. Ukahaba wa kulazimishwa ulichangia faida hizo kwa asilimia 73. Kazi za kulazimishwa na faida haramu huzingatiwa pale mtu hulipwa kiwango hafifu kuliko kile alichostahili iwapo angejumuishwa kwenye mfumo rasmi wa kazi. Mataifa ya Asia ya Kati na Ulaya yametajwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya watu wanaofanya kazi za kulazimishwa. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW